Wekundu wa Msimbazi labda walitaka kuona pira butua, lakini imekuwa kama ni surprise. Selemani Matola amekuja na kitu kipya na Simba Sports Club wakiwa wanaanza mchezo wao wa kwanza. Habari kubwa ni kwamba kama wataendelea kucheza hivi Simba, basi msimu huu huenda ukawa kweli ni msimu wa mafanikio kama ambavyo yalivyo malengo yao. Sasa Jean Charles Ahoua miongoni mwa wachezaji ambao huwa hawapendwi kwa kile ambacho wanakionyesha uwanjani, kwa sababu hauwezi ukawakuta wakikupiga chenga, wakikufanya hivi na hivi, lakini utamkuta kwenye takwimu akizungumza. Mechi yake ya kwanza akifunga bao la kwanza la msimu, kumbuka ndiye top scorer wa msimu ulioisha 2024 2025, alimaliza na goli 16, assist 9, jumla ya goli 25 ambazo alihusika nayo kwenye mabao 69 ambayo Simba Sports Club walifunga kwa msimu uliomalizika. Na msimu huu wameanza vyema. Msimu huu umekuwa ni msimu wa kwanza, sura sio roho, wanasema hivyo, kwa mlinzi Rushine De Reuck akiwa na top performance akifunga bao lake pia la kwanza la msimu, na ni bao la kwanza kwa Simba Sports Club. Na baada ya hapo safari ya Simba ikawa imeanza rasmi. Twende sasa tukaangalia uchambuzi kiufundi, nini ambacho hasa Simba wamekifanya dhidi ya Fountain Gate na kuweza kuchukua mchezo, kuwaacha Fountain Gate wakiwa wanahangaika, kwa sababu wakati Simba wanafanya mashambulizi kuanzia chini kwenye build up, tunazungumza kwenye build up, wanakuwa wana wachezaji watatu chini, Rushine De Reuck akiwa anacheza na Shomari Kapombe katikati, pia na Chamou Karaboue, lakini pembeni yupo kiungo ambaye anaweza kucheza pia kama kiungo midfield na ni beki pia, Nabi Kamara. Kwa hiyo anaingia ndani, anaongeza idadi ya wachezaji ambao wanacheza eneo la katikati kama namba 6, ili kusudi kuipa balance team Jean Charles Ahoua kusogea juu kuungana na kina Elie Mpanzu kutengeneza nafasi kwa kupitia pembeni, lakini pia kwa kupita eneo la katikati. Simba Sports Club tunafahamu wako bora zaidi kwa kutumia maeneo ya pembeni, na ndio maeneo ambayo huwa yanatumika mara nyingi. Wanamtumia sana Elie Mpanzu kupita pembeni na uwezo wa Shomari Kapombe kupandisha mashambulizi kutoka chini kwenda juu kwenda kupiga cross ambazo target yao kubwa inakuwa ni kumtafuta Jonathan Sowah. Sasa wanahitaji pia ufanisi kutoka kwa Jonathan Sowah, lakini Sowah amewekwa chini ya ulinzi mkubwa dhidi ya walinzi wa Fountain Gate. Tunaona kila anapokuwa akigusa mpira anakabwa na walinzi wawili mpaka watatu. Kwa hiyo inampa wakati mgumu kwa yeye kuweza kupata nafasi, na ndio maana kama wameenda kumaki Jonathan Sowah wanasahau wachezaji wengine. Bao la pili la Simba Sports Club ukilitazama, wakati Yusuf Kagoma anapiga pass ya ndani inamkuta Jean Charles Ahoua ambaye huwa hajiulizi anapokuwa katika eneo la mwisho, ana press, anafunga bao kirahisi zaidi, huku walinzi wakiwa wanajua labda cross itapigwa kumtafuta Jonathan Sowah, kitu ambacho imekuwa ni mind game kwa mwalimu Selemani Matola kuitumia mbinu hiyo kuweza kuifungua safu ya ulinzi na kupata mabao kirahisi zaidi. Lakini so far kiwango cha Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club hatuwezi tukakifananisha, kwa sababu Simba wameutawala mchezo kwa dakika zote ambazo wamecheza, dakika 45 za kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili. Hii ilikuwa ni ishara ya kwamba hata kama Fountain Gate wangetaka kupata matokeo chanya mbele ya Simba Sports Club, wangehitaji kufanya kitu cha ziada zaidi. Moja, kukimbia, lakini pili, kutunza mipira. Ukitazama wanapokwenda kushambulia wanakuwa na idadi ndogo ya wachezaji ambao wapo kwenye eneo la Simba Sports Club ili kuweza kuongeza nguvu kwenye mashambulizi, kitu ambacho kwao kilikuwa ni athari kubwa. Lakini kwa Simba wakati wanakuja kushambuliwa tayari unamkuta Nabi Kamara asharudi kwenye eneo lake, Shomari Kapombe, Rushine De Reuck na mlinzi wa kati Chamou Karaboue yupo, lakini bado Yusuf Kagoma katika eneo la katikati anaendelea kuvunja yale mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu lengo la Fountain Gate kucheza wakiwa na wachezaji wengi nyuma, juu anasimama mchezaji mmoja ama wawili, wanategea kwenye counter attack. Sasa kwenye counter attack unahitaji wachezaji ambao kwanza wana spidi, pili wana uwezo wa kutunza mpira na sio wana maamuzi haraka, ili kuweza kudelay kidogo walau wachezaji wengine watoke nyuma waje kuongeza nguvu, kama uwezi kwenda mwenyewe na kumaliza shughuli, kitu ambacho kinawagharimu zaidi Fountain Gate. So far imekuwa ni Simba ya asali na maziwa, na msimu huu ni Simba ya asali na maziwa ambayo watu wengi watashuhudia burudani kubwa, kwa sababu wanatumia uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao ni mkubwa. Na baada ya hapa Simba, kituo kinachofuata ni kwenye mechi za kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United Katika uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa, na ndio maana Simba ameuchagua uwanja huu kucheza mechi za ligi kuu ili kuweza kuwazoesha wachezaji ambao sio wazoefu kucheza kwenye uwanja Benjamin Mkapa, na wanafahamu fika ya kwamba mashabiki msimu huu wana malengo na matarajio makubwa kutoka kwao. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba Simba walikuwa bora dhidi ya Fountain Gate kwa dakika zote, kwa kila kitu, kuanzia pressing, attacking, lakini pia kwenye ujenzi wa mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele, namna ya kuzuia mashambulizi. Fountain walikuwa hawawezi kufungua kodi ambayo imefungwa na Selemani Matola. Inatosha.